Sweet, but beyond the game is something even greater.
We are the champions of peace!
The roof is on fire! Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow me. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Hands up, down, up, down, yeah. Up, down, up, down. Everybody now, put one hand in the air. One hand in the air. And we go from left to right. Watch this. Left, right. Come on. Left, right. Left, right. Left, right. Two more time, two more time. Left, right, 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 left.
Kwa majina yangu naitwa Rachel Pili kutoka Kenya. Nachezea Combine na ONSS. Nafurahia kutravel kutoka Kenya mpaka Tanzania kwa sababu toka nizaliwe sija travel muda mrefu kutoka Kenya mpaka nchi nyingine, lakini nafurahia kwa sababu nimeenjoy maisha ya Tanzania. Kama ni chakula tulipewa vizuri, kama ni malazi tulipewa vizuri, yani tumeenjoy sana. Tumefurahi kuja Tanzania, tumeona venye kuko vizuri, michezo pia imechezeka vizuri kwa amani.
Kwa majina naitwa Mariam Isa Ramadhani, natokea Tanzania, mkoa wa Tanga. Katika hizi siku mbili tumekuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye mashindano ya kujenga amani, ambao mashindano hayo yamejumuisha nchi tatu: Tanzania, Kenya pamoja na Mozambiki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko sisi ndio wenyeji Tanzania, lakini wageni wetu ni Kenya. Najisikia vizuri sana kucheza na maplayer ambao wanatoka Kenya. Binafsi yangu kwenye ndoto zangu za mpira nilitamani sana siku moja niitumikie nchi yangu. Kwa kupitia mashindano nilifurahi sana kuchaguliwa na kuitumikia nchi yangu. Nilifurahi sana kushinda ushindi wa jana na leo kukutana na wapinzani wetu ambao ni Kenya. Japo tumepoteza, lakini furaha yangu ni kwamba nimecheza na nchi ambayo sikuwahi kutegemea kama nitakutana na nchi ya Kenya kucheza katika mashindano yote yale, kwa sababu ndoto yangu ni kuwa si kutoka Tanzania tu, ila nicheze na nchi tofauti tofauti. Lakini moja kabla hazijawahi kutokea, hazijafika ndoto, lakini leo angalau nimefurahi kucheza na Kenya.
Katika kujenga amani naona yani nimejifunza vitu vingi katika hiyo kujenga amani, kwa sababu tumetoka huku tumekuja huku, ingekuwa sio amani hii michezo haingeendelea.
Na migogoro baina ya macoaches ama na maplayer, lakini kwa sababu ya amani tumeweza kucheza vizuri mpaka sasa tumemaliza games zetu tukiwa na amani na furaha. Washinda wamepatikana, washindwa pia wako.
Katika mashindano ya kujenga amani hayakutufunza tu au hayakutupa tu fursa ya kujifunza kuhusu vipaji vyetu vya mpira, lakini kwa kupitia mashindano ya kujenga amani, cha kwanza tumejifunza upendo. Kitendo cha nchi ya Kenya kuja hapa, sikuwahi kutegemea kama inaweza kutokea hichi ambacho nimekiona. Upendo na mshikamano ulikuwepo kwetu. Walitushabikia jana na sisi tumewashabikia. Angalau japokuwa tumepoteza mchezo, lakini hakutuacha kutupa moyo, na upendo nimeuona na wametukaribisha kwao, na tunatamani hata siku moja na sisi tuweze kufika Kenya. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanaonyesha kuna upendo na amani. Pia katika mashindano ya kujenga amani tulioko kwenye magrupu. Kwa mfano mimi nilikuwa katika grupu la Blood Sisters. Kwenye haya magrupu kulikuwa na maswali mingi sana. Kwa mfano, tuliulizwa nini maana ya amani? Nani mwenye jukumu la kujenga amani? Lakini ni vipi tunaweza kuidumisha amani? Na ni vitu gani ambavyo vinaweza kuidumisha amani? Katika kupitia majibu yote ambayo kwenye magrupu tofauti tofauti kama Tabasamu, lakini Family Group pamoja na sisi Blood Sisters tumetoa mchango wetu, na nimejifunza kwamba wenye jukumu la kuijenga amani si viongozi tu wala si wananchi tu, bali wenye jukumu la kuijenga amani ni watu wote katika jamii. Hivi.
In these circles, football is only a gateway. The real goal is understanding.
Asifiwe. Kwa jina naitwa Adija Kagoma, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Amani ni watu ambao wanajenga furaha, amani, msikilizano na maelewano, haswa kama tulivyo hapa. Tupo mkoa wa Tanzania, Tanga na Mtwara. Huwa tunajenga amani na msikilizano kama Kenya pia, yote ni amani. Asanteni.
Habari zenu maplayer. Poa sana. Kwa majina naitwa Riziki Njakula, natoka mkoa wa Mtwara, Tanzania. Nimekuja kuwakilisha Group Family. Kwa swali ambalo linasema, je, maisha yako huathirika vipi endapo hakuna amani? Maisha yako yanaweza yakaathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaweza ukafeli kufikia malengo yako. Kwa mfano, chukulia kama mimi, aidha mtu mwingine au sisi maplayer ambao tuko hapa, tuna ndoto ya kuwa maplayer wakubwa, aidha hata kutoka nje ya nchi. Hivyo kama huna amani kwenye maisha yako, sidhani kama unaweza ukafikia hiyo ndoto, kwa sababu itakuwa inakukwamisha na unakuwa unafeli kisaikolojia.
Kwa majina naitwa Saleh Muhammad, natokea Kenya. Swali langu linasema hivi: je, maisha yako huathirika vipi endapo hakuna amani? Kwanza, amani ni kila mahali. Sasa kama mahali hakuna amani, hapo utakuwa na mizozo tayari. Kwa mfano, umepanga unaenda mpirani, uende ukacheza mpira ama umeenda uka watch game yani. Unafika pale ama kabla hujafika tu tayari unasikia habari kama kuna vurugu tayari yani. Sasa huwezi enda. So hiyo inakosea, yani ndio ukosefu wa amani. Kwa hiyo yani utaathirika tayari kwenye akili yako, utakuwa na stress ile kwa nataka kuangalia mpira lakini hakuna amani.
After the group discussions, we dwelled into a very critical part, a competition using proverbs and riddles on how Swahili culture builds cohesion.
Mada methali yangu ama methali yetu katika grupu yetu yasema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika hii methali, katika timu ya Kenya wameungana pamoja na makochi wao na viongozi wengine ama hao player wote, wakaketi mahali pamoja, wakafikiria, wakaona ni heri waungane, wakae kwa pamoja, na wakafikiria waunde timu ama waungane kwa pamoja watengeneze timu ambayo hiyo timu hiyo yani wamefanya, wakakaa wakafikiria, wakaona ni vyema sana hiyo timu iwe na amani kati yao, ndio wakatoka bunge wakafika hapa. Tunaona pia Tanzania wamefanya hivyo hivyo, wakaungana wakaketi mahali pamoja na wakaona waitie pia amani ndani yake.
Kwa majina naitwa Rachel Pili kutoka Family Group. Methali yetu ilikuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi hapa nilikuwa na huu mzigo kiti. Nilipofika hapa nikaona yule mwenzangu anaitwa Dorcas. Sasa Dorcas anapenda sana watu, anawapenda, lakini mimi yaani nina ile chuki ya kupenda wenzangu. Sasa yeye yuko na marafiki zake, venye alikuwa analemewa na ule mzigo, akapita hapa, wakapita wakamsaidia, lakini mimi venye sipendi watu nikabaki peke yangu. Kwa hiyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mina ngizwe isililo siphuma le ngaphesheya kwentaba zokhahlamba.
Mina ngizwe isikhalo siphuma ngaphesheya kweNciba. Yelele.
Mina ngizwe isikhalo siphuma le ngaphesheya koThukela.
Mina ngizwe
Kwa majina najulikana kama Mkasa Mboko. Mimi ndio mkufunzi mkuu wa klabu ya Kombani Lioness. Hiyo ni Football Academy ambayo iko sehemu za Kombani huko Kwale, na tumekuja kuwakilisha Kenya katika michezo ya kujenga amani. Kwanza napongeza mpango hii ya tournament ya kujenga amani ambayo imeleta vijana kutoka Kenya, kutoka Tanzania katika ile mazingira ya kimichezo na katika ile mazingira ya kuweza kufunzana kuhusiana na mambo ya mshikamano na kuweka amani. Tournament kama hii ni nzuri kwa sababu cha kwanza inasaidia kuleta vijana kutoka sehemu tofauti waweze kujua mambo ya mila, desturi na changamoto ambazo wanapitia. Vile vile ni kuweza pia kuangalia zile changamoto ambazo wanapitia, na cha muhimu pia ni vijana wanaweza kuonyesha vipaji vyao vya kucheza mpira. Kama wachezaji wangu walikuwa hawajawahi cheza na timu za Tanzania, nafikiri tumekuwa na mchezo mzuri, na kupitia hapo pia tumejenga urafiki, na huo urafiki utatusaidia pande zote mbili ili tuweze kuendeleza masuala ya mpira na vile vile masuala ya kudumisha amani.
Kupitia huu mradi wa kujenga amani nimejifunza vitu vingi sana na umeninufaisha vitu vingi. Nianze na kwamba katika mkoa wetu wa Tanga support ya watoto wa kike kwenye mpira iko chache sana, lakini kwa kupitia huu mradi wa kujenga amani nimeonyesha kipaji changu na watu wengi wameona. Lakini pia kupitia huu mradi wa kujenga amani nimejifunza ushirikiano na upendo. Kwa sababu gani? Kwa kupitia hii kauli ya kujenga amani hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea ambacho kimevunja amani. Hivyo watu wamerespect hii kauli ya kujenga amani.
Kupitia mradi huu walengwa wakuu walikuwa ni vijana. Alafu sisi hapa vijana ndo tuna uwezo wa kuvunja amani, tuna uwezo wa kujenga amani. So wakaona tutumie sisi kama role models, sisi wachezaji.
Tuje tueneze ujumbe wa amani, kwa sababu ukiangalia kila jezi ambayo tulikuwa tumia ina message ya amani. Kila kitu tunachofanya kina message ya amani, kuanzia tunzo wanazotoa, zawadi wanazotoa, zote zina message ya amani. Kupitia sisi hapa ndo tunaweza kwenda kutangaza amani katika nchi ya Tanzania. Kama shirika tumefanya vizuri. Kama kijana ambaye nimehamasishwa kuhusu amani, nitaenda kuishi na jamii yangu katika upendo, kwa sababu nimejifunza tu kupitia amani unajuana na watu tofauti tofauti na mnaishi, mnashirikiana vizuri, unapata marafiki mbalimbali. So mimi kama kijana ambaye nimepata mafunzo kuhusu amani, nitaenda kuwa kielelezo katika jamii yangu.
My name is Leonardo Luca Vignini. We saw that cultural projects, working with arts, working with sports like here, and social cohesion is a need that the people search and want in these areas that can help a lot overcome the issues that there are there. I think that sport can be a useful team for peace building, but also can be a divider if you don't deal in a good way the sport activity, since in sport there are competition, so competition can be both a bad and a good thing. And one of the most important thing is that sport is something that each of us do, especially football. Everyone also in the villages can do football, so it can be a great instrument for social cohesion and playing with a team teach you a lot of things, to respect each other, to suffer pamoja, and also to furahia pamoja.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kuendesha maendeleo, kuidumisha upendo na ushirikiano bila ya amani. Hivyo basi, amani tunatakiwa tuijenge sisi vijana, amani inatakiwa ijengwe na watoto, amani inatakiwa ijengwe na viongozi. Kiufupi, amani ni jukumu la kila mtu katika jamii. Lakini pia kwa kupitia amani itakayokuwepo kwenye jamii au kwa nchi kwa ujumla, ndio itakuwa chachu ya kila mtu kufikia malengo.
Mimi napenda kuwashauri wadogo ambao wananiangalia mimi hapa kama role model, wapende kuishi kwa upendo katika jamii, washirikiane, kwa sababu kama tusingekuwa tuna ushirikiano tusingefikia mahali hapa hivi, tusingekuja kujuana na Wakenya ambao tulikuwa tunawaona tu kwenye TV. Leo nimeperform nao, nimecheza nao katika uwanja mmoja. Kwa hiyo wawe na amani na upendo, fursa zikitokea wapende kushiriki.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa kupitia huu mradi. Nashukuru sana kwa kunipa fursa ya kufikia hapa. Kinachonipa furaha sana ni kukutana na nchi ambayo sikuwahi kutegemea kama nitakutana nayo, lakini kupitia mradi wa kujenga amani leo hii nimekutana na Kenya. Lakini sio kukutana nao tu, nimeishi nao kwa amani na kwa upendo. Shukrani.